Epuka kosa hili unapotaka hela ya mwanaume. Kama unataka kuipata pesa ya mwanaume kirahisi, basi sikiliza hii hadi mwisho. Kama ikitokea na mpenzi wako na mmepanga kuonana, labda kwenda kwake au kutoka out, basi jitahidi kuwa na bajeti yako, usimuombe nauli. Narudia tena, pigia mstari, usimuombe nauli. Hii itakupunguzia heshima na thamani yako. Hata kama hauna pesa, basi muombe kwa namna yoyote, lakini usimwambia hauna nauli na akutumie. Pesa ni ile ile, inabadilika majina tu kutokana na sehemu au matumizi. Sasa usifanye kosa la kumwomba pesa kama nauli ya kwenda kukutana naye. Tena wakati mwingine ni safari ya 2000 tu. Hapa ukiomba utumiwe umefeli na umeishusha thamani yako. Kumbe unaweza kuomba 5,000 kwa namna tofauti na ukatumia 2,000 kama nauli na ikabaki nyingine, na wala sijue kama pesa aliyokupa ndio ilikuwa nauli. Thamani yako itabaki tu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usiondoke basi bila kunisapoti kwa kusubscribe.